Asubuhi ndugu waandishi wa habari, naomba niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kuitikia wito huu wa asubuhi ya leo ambao tumeitana. Nimewaita tena leo hapa ili tuweze kupeana taarifa muhimu kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu kupeana taarifa mbalimbali kuhusiana na habari ya maendeleo ya mkoa, miradi inayotekelezwa, shughuli za serikali ambazo zinafanyika na masuala yote ambayo yanahusiana na mkoa wetu wa Manyara. Leo nimewaita kimsingi ili tuweze kuzungumza haya machache. Tunafahamu kwamba mwaka huu wa 2024 tutakuwa tuna jubilee ya miaka 25 tangu kuondoka kwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mkoa wetu wa Manyara kipekee tumepata bahati ya kuwa waandaaji wa jukwaa kubwa ambayo inajulikana kama Tanzania Big Talk, ambao tunategemea kulifanya hapa mkoani kwetu tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Jukwaa hili maalumu kimsingi ambalo sio la kiserikali ni jukwaa ambalo litawashirikisha waandaaji ambao ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, lakini tumeshirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, ambalo lengo kubwa la mazungumzo hayo siku hiyo ni kuzungumza na kumchambua kwa undani na kuchambua fikra, mazungumzo, lakini maono na maoteo yaliyokuwa ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na jukwaa hilo kubwa ambalo linajulikana kama Tanzania Big Talk, kama nilivyosema, kwa mwaka huu litakuwa limebeba ujumbe ambao unasema Nyerere shujaa wa Afrika asiyeimbwa. Yaani Nyerere ni shujaa wa Afrika, lakini namna ambavyo wa Afrika, namna ambavyo dunia inamzungumza, tunadhani sivyo ambavyo alitakiwa kuzungumzwa. Tunadhani sivyo ambavyo alitakiwa kuimbwa. Nini ambacho tunadhani kwamba kingefanyika? Sasa tarehe 4 mwezi wa 5 katika jukwaa hilo ambalo ni kongamano kubwa, wachambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini tunategemea kuwa na wazee wetu maarufu ambao walifanya kazi na Mwalimu Nyerere, waliomfahamu Mwalimu Nyerere kiundani, pamoja na vijana sasa watazungumza katika jukwaa hilo moja na kuelezea kwa undani fikra za Mwalimu Nyerere. Lakini pia kutokea hapo sasa inawezekana tukatoka na mpango mzuri kama nchi, kama taifa, Mwalimu Nyerere tunakwenda kuanza kumuimbaji. Tunataka sio tu Afrika imuimbe, kwa sababu Mwalimu Nyerere historia yake na mambo makubwa ambayo ameyafanya, alitakiwa awe mdomoni kwa kila mwananchi, alitakiwa mdomoni kwa kila raia kwenye dunia hii, kwa sababu amefanya kazi dunia nzima inamfahamu. Lakini kwa namna ambavyo anazungumzwa, anaongelewa kila siku, anaongelewa kwenye kila tamasha, anaongelewa kwenye kila jukwaa, kwa sababu kwenye kila platform inapofanyika shughuli za kiserikali, shughuli za namna yoyote kwenye Afrika nzima, kwa namna moja ama nyingine, uwepo wa Mwalimu Nyerere unaonekana pale. Ukiangalia unauona pale. Lakini je, wanaoandaa hayo matamasha, makongamano, wanamzungumza kwa namna moja ama nyingine? Hata kumtaja tu mstari mmoja kwamba paliwahi kuishi mtu aliyeitwa Julius Kambarage Nyerere, alifanya hiki na hiki na hiki ambacho leo kimechochea uwepo wetu sisi hapa, ambacho leo kimeonyesha kwa nini sisi tuwe hapa. Sasa kwa mazungumzo haya mafupi ya asubuhi ya leo, ningependa nitumie kamera zenu na kalamu zenu kuwaalika Watanzania wote, kuwaalika wana Manyara kipekee ambao ndio wenye shughuli yetu, ndio wenye jambo letu. Tarehe 4 mwezi wa 5 tutafanya kongamano hili kubwa, jukwaa hili kubwa ambalo tutapata nafasi kubwa sana ya kuchambua, kuzungumza, kuenzi fikra za baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere pamoja na kumuimba ambavyo tunataka. Mheshimiwa marehemu baba wa taifa ni tunu yetu sisi wa Tanzania. Tunajua ni tunu ya Afrika, ni tunu ya dunia nzima, lakini kwa kuwa ni cha kwetu sisi, tunapotaka sisi tuimbe lazima tuanze sisi, kama ambavyo tunajua kilio kinaanza na aliyefiwa. Kwa tunaanza sisi kuonyesha namna gani ambavyo tunataka tumuimbe shujaa huyu wa Afrika. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 5 katika ukumbi wa White Rose tutakuwa hapa na tutakuwa live kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kwa pia tunawaalika Watanzania wengine ambao hawatokuwepo eneo la tukio, Watatushuhudia tukiwa tunazungumza na dunia, tunawaeleza kwa nini sisi tunataka Mwalimu Nyerere aimbwe, kwa nini tunataka awe ni shujaa anayeimbwa katika Afrika hii. Wabobezi wa masuala ya siasa ambao wamefanya kazi na Mwalimu Nyerere ambao sasa hivi ni wazee watakuwepo. Kuna ambao tutakuwa nao live, lakini kuna ambao watashiriki na sisi kwenye mdahalo huo wakiwa katika njia hizi za kisasa, na wataeleza namna ambavyo wao pia wanatamani kumwona baba huyu wa taifa akiimbwa kwa mara nyingi. Kwa hiyo naomba nitoe wito wangu kwenu, tushiriki kikamilifu kwenye siku hiyo, na haswa vijana kipekee siku hiyo waitumie vizuri katika kufahamu na kujua historia na mengi ambayo yamefanywa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tutazungumza vitu vingi ikiwemo uzalendo, utaifa, lakini pia kujitoa kwa vijana na nafasi za vijana katika uongozi, kwa sababu tunafahamu kabisa wazi na ni kitu ambacho kinafahamika. Hayati baba wa taifa alianza uongozi akiwa kijana mdogo, na hata hawa wazee ambao tunategemea kuwa nao pia walianza uongozi wakiwa bado vijana wadogo. Kwa hiyo kwa kuwa pia mwaka huu tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, lakini pia tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwakani 2025. Moja ya ajenda kubwa ambayo pia itazungumzwa, kwa nini tunadhani kwamba vijana wanatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuongoza nchi, wanatakiwa kuwa mstari wa mbele katika maeneo mbalimbali ya maamuzi, yatajadiliwa hapo. Lakini pamoja na uzalendo na utaifa, hao watakaotusaidia kuja kuchachusha hilo jukwaa kwa mazungumzo hayo watatuambia kwa nini Tanzania ilijengwa kwa misingi imara mpaka sasa hivi, na alijenga nani? Walijenga vijana hao wa zamani, waliwezaje? Kwa hiyo hizo ni mada na hoja mbalimbali ambazo zitakuja kuzungumzwa, pamoja na ushiriki mkubwa wa vijana katika kuleta maendeleo katika nchi, ukuaji wa uchumi. Kwa nini vijana pia nao wawe katika majukwaa ya ukuaji wa uchumi? Kwa sababu gani? Mimi binafsi baba wa taifa ninamtazama kwa uzalendo wake, uwajibikaji, kujituma, uadilifu, na ndiyo misingi ambayo pia ninakwenda nayo. Lakini na vile vingine ambavyo ninamtazama navyo pia natamani pia na mimi nije niwe mojawapo kati ya washiriki wa kuzungumzia mada hizo live, ili pia watu waweze kuona ambapo tunakwenda. Lakini baba wa taifa ndio mfano hai wa uwajibikaji, ndio mfano hai ambao bado unaendelea kuishi wa uadilifu, lakini pia ndio mfano hai wa usukumaji wa maendeleo. Na katika mkoa wetu tunafahamu kauli mbiu yetu ya mkoa wetu sisi ni uwajibikaji, rafiki wa maendeleo. Kwa hiyo kwa namna nyingine pia sisi kama Manyara au mimi kama Queen Sendiga nimeendelea kumuimba baba wa taifa kwa kumwenzi katika hilo, uwajibikaji ni rafiki wa maendeleo. Tumemuona akifanya hivyo kwa vitendo, na sisi pia tumeenda humo na mimi nimesimama humo, na mengine mengi ambayo tunaendelea kuyafanya.
Asanteni na tuwashukuru pia kama mlivyoitikia wito. Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu wanahabari. Ni kama tulivyoeleza, maandalizi yako vizuri na tutaendelea kuwaita, kuendelea kuwapa taarifa, muendelee kutusaidia kuhabarisha umma nini ambacho mpaka sasa hivi tumefikia. Tanzania Big Talk ni jukwaa kubwa sana na ni jukwaa kubwa mno, na tutaendelea kuzungumzia mashujaa ambao sisi kama vijana ni wajibu wetu kutambua mchango wao mkubwa walioufanya kwa taifa letu, lakini pia kwa bara letu la Afrika. Kwa awamu hii tunamzungumzia shujaa wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini wakati mwingine tutakuja kuzungumzia mashujaa wengine ambao wapo katika taifa hili, lakini pia na bara letu la Afrika. Kwa hiyo tuendelee kutoa tu wito kwa vijana, ni wajibu wetu na ni wakati wetu pia kuendelea kuenzi na kutambua ule mchango mkubwa walioweza kufanya kwa taifa hili, lakini kwa bara letu la Afrika, hasa kwa wakati huu ambapo tunaenda kumzungumzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tutambua sasa hivi kuna wimbi kubwa la vijana, tuko kwenye makundi mengi na makundi mbalimbali ambayo sio rafiki sana kwa maisha yetu pia, lakini kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo ni vyema sasa tukaendelea kuyaenzi yale mazuri yaliyofanywa na waasisi, hasa hayati baba wa taifa, ili kuendelea kuona ni namna gani tuendelee kuyaishi yale maono mapana na kuendelea kuwa na wigo mpana kuendelea kulinda taifa letu. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito, karibuni sana, tutajifunza mengi zaidi kutoka kwa baadhi ya wadau waliomfahamu zaidi na wazee wetu waliofanya kazi na Mwalimu Julius hayati Kambarage Nyerere, lakini pia na wadau mbalimbali, hasa pia na vijana watatoa maoni yao, nini ambacho wanakifahamu kupitia mwalimu na mpaka sasa hivi tuendelee kuyaishi vipi fikra za mwalimu. Kwa hiyo Binafsi nitoe wito, tutafahamu mengi zaidi. Mimi nizungumzie tu kwa hilo engo la uandaaji na uratibu. Mpaka sasa hivi tuko vizuri, maandalizi ni mazuri na mwitikio ni mkubwa sana, na mpaka sasa hivi wameshapatikana washiriki wengi kutoka mikoa mingine ya jirani, hasa mkoa wetu wa Manyara na mikoa mingine Tanzania wameshiriki na wanaendelea kujisajili kushiriki. Kwa hiyo waendelee kujitokeza na tuwakaribishe. Hamna kiingilio chochote siku ya kongamano. Kongamano ni bure kwa ajili ya kujifunza, lakini pia vyombo vya habari vitaendelea kuhabarisha umma siku hiyo ya tukio. Asante sana, nitoe kuwaomba wadau ambao wanataka kujitokeza kuisupport jambo letu na ambao tayari wameshaenda kuisupport kongamano letu kupitia kongamano. Lakini pia tutakuwa na fursa mbalimbali, hasa kuunganisha vijana na fursa mbalimbali zilizopo kwenye serikali, lakini pia na taasisi mbalimbali zilizopo. Kwa hiyo tualike na waendelee waje, tuendelee kujifunza mengi zaidi kupitia huko, lakini pia tuone hizi fursa sisi kama vijana tunazitumia vipi. Asanteni sana, tunawaalika.